Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kusalia nami tukiwa tunamshirikisha mtaalamu wa afya ya uzazi Daktari Frederick Karithia akiwa anatueleza baadhi ya masuala ambayo yanahitaji kuchukuliwa hatua kwa mwanamke ambaye anakwenda katika ile safari ya uzazi ambayo mara nyingi inajumuisha mama akiwa mjamzito, anapojiandaa kuwa mjamzito hadi kujifungua kwake na hata baada ya kujifungua kwenye kile kipindi ambacho bado ananyonyesha na kuhakikisha mtoto anapata vile virutubishi muhimu kwa lishe na pia masala ya ukuaji wake na kuendelea kumlea. Tukirejea katika mazungumzo kwenye awamu hii ya pili, daktari, ulikuwa unazungumzia masuala yanayomweka mama aliye mjamzito katika hatari ya kupata ile miale ya radiation, na tumezungumzia zile sehemu za yale maeneo kama vile vituo vya ndege na pia maeneo mengine ya ofisi ya maafisi ambayo yana milango ya usalama ambayo yana miale hiyo. Lakini pia kuna matumizi ya simu ambayo tumeona yakitajwa, na kulingana na utafiti kiwango cha miale ya radiation kinachotoka kwenye simu ni kikubwa hata kushinda kwenye zile mashini za usalama. Na labda pia katika kemikali ambazo kina dada wanatumia za kuchubua ngozi, za kutoa labda chunusi katika ngozi, lakini labda zina athari kwa mtoto ambaye bado yupo tumboni. Unaweza kujumuisha katika maelezo yako ambayo ulikuwa umeanza awali.
Asante sana. Nilikuwa naelezea ya kwamba hiyo miale inaweza patikana kwa hizo mashine za kukagua watu. Tunazipata sana kwa airport na other security installations. So sisi kama wataalamu tunaambia wamama kama itawezekana uavoid itakuwa mzuri, lakini unajua kuna mahali ambapo huwezi uka avoid juu lazima wa balance between security of everyone na ile exposure yako binafsi. Pia niliguzia ya kwamba wale watu ambao wameweka hizo mashini inatakana kila wakati wakuwa wanapima kuona kama hiyo radiation inazidi ama iko sawa, juu pia ni hatia kuexpose watu kwa radiation ambayo itawadhuru either saizi ama baadaye.
Ama baadaye.
Sana sana kama mimba iko changa sana kabla ya 12 weeks ambapo mtoto anatengenezwa, tuna recommend wamama wakuwe careful. Alafu simu, kuna simu zingine ambazo zinatoa radiation ya juu sana. Siku hizi kuna simu ambazo ziko verified, kuna zingine contraband, na ndio tunasema ikiwezekana kuna watu ambao hulala na simu wamewekelea chini ya pillow ama wanakaa nayo throughout. So kuchukua hiyo break pia ni mzuri. Wamama ambao hufanya kazi kwa mining companies na mahali kwingine ambapo kuna hii radiation pia wanaweza chukua leave wakati wako na ujauzito.
Ujauzito.
The last thing ni hizi kemikali watu hujipodoa za kulighten kama ziko na lead, mercury na chembe chembe zingine, hizo ujue zinaweza kuwa absorbed, hata steroid inaweza kuwa absorbed na ngozi iingie kwa damu mpaka ifikie mtoto. Kwa hivyo tunatahadharisha wamama ambao hutumia hizo vitu wakati wako na ujauzito, kama wanaweza stop, wa stop in the interest of the baby. Yeah.
Tukizungumzia sasa wakati wa kujifungua, ni yapi ambayo mama anafaa kufahamu anapojiandaa kwenda hospitali kwa ajili ya maandalizi ya kujifungua, anayofaa kutarajia kutoka kwa wale wauguzi, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo hayafanywi katika tu utepetevu, lakini ukiwa unayafahamu kama mama mjamzito kwamba ni haki yako na ni matarajio ambayo unafaa kuwa nayo katika nafasi ya kujisaidia na kujitayarisha katika kujifungua, unaweza ukajua ni kipi ambacho umefanyiwa ambacho ni haki yako na ni kipi ambacho kimekosekana kwa sababu ya utepetevu. Yapi ambayo watilie maanani kina mama ambao wanakwenda katika safari ya kujifungua?
Nitaguzia hiyo swali kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuhusu kujiandaa, ile tunaita birth plan. Inafaa ujue the first thing, utazaa lini, utazaa namna gani, kama ni normal ama ni CS, utafikaje kwa hiyo hospitali ili usingoje mpaka labor inaanza, uchungu ya kuzaa inaanza, ndio unatafuta means ya kwenda. Na unajua kuna wamama wengi sana huishi Mbali sana na hospitali. Alafu kama kuna pesa usave ama uorganize, because pia tumeona wamama wanaenda hospitali wanafurushwa juu hawana pesa ya uzazi. Kuna wamama ambao wanahitaji birth companion, wengine wanahitaji blood transfusion, wenye wako na low levels. Hizo vitu zote tunazingatia kuhakikisha ya kwamba wakati unaelekea kujifungua it is safe. Usipojiandaa hivyo then unashtukia kila kitu, ndio unapatanga wamama wengine huzalia kwa barabara ama kwa soko juu hawakujua anazaa lini. Alafu ukifika hospitali ni haki ya kila mama kuhudumiwa vizuri in a polite and courteous way. It doesn't matter whether you're in private, public, mission. Ni haki ya kila mama kutunzwa vizuri na kuongeleshwa vizuri, kusalimiwa, kuelezwa ni nini inafanyika. Kama kuna procedure inafanyika uelezwe, kama kuna test ama vipimo fulani zinafanyika uambiwe tunafanya hii kwa sababu ya hii na hii na hii. Hapo awali watu wamenormalize ama wamezoea ile hali ya kurushiwa maneno, wengine wanapigwa ma slaps, wengine wanatukanwa. Hiyo haifai kabisa, na ndio tuliguzia hapo mbeleni nikasema usipotunzwa vizuri wakati unajifungua, au ndio wamama ambao hupata mental complications, wanapata kitu inaitwa postpartum depression ama some kind of mental condition. Alafu pia ni jukumu la mama kucooperate, manake ukienda hospitali umeenda kusaidiwa na hutaki kucooperate, hutaki kupimwa, hutaki kukaa kwa kitanda, hutaki kuongeleshwa, hutaki kukula, hutaki dawa, pia inakuwa ngumu sana. So wakati tuna dawa mama ambao wanakaribia kujifungua, tunawaeleza ni nini utaona ujue leba imeanza ama shida gani utajua ni wakati wa kuenda hospitali. Na ukienda hospitali utaulizwa maswali, jibu maswali bila kusumbua madaktari ama wauguzi. Alafu wakati wa kujifungua cooperate, because kuna sehemu kubwa kabisa ambapo inafaa mama asaidie kusukuma mtoto atoke kama anazaa kawaida. Sasa ukienda ukatae, ndio unapata complications zinakuja, alafu hatimaye unapata mhudumu wa afya analaumiwa. Maanake sasa jamii ya huyu mama ijui nini hasa ilifanyika. Zile vitu ambazo zinaweza fanyika wakati unazaa tunaziita complications ni uvujaji wa damu, bleeding, inaitwa postpartum bleeding, ambapo mtoto na placenta inatoka, lakini unapata mama anaendelea ku bleed, anavuja anavuja without stopping.
Kuvuja damu.
So pia ni vizuri uhakikishe yule mtu ambaye anakuhudumia ni mtu ambaye ako na uwezo wa kukabiliana na hizi complications.
Huduma.
Kusupport sehemu za siri wakati unajifungua pia ni mzuri, kuzuia mtu asikatike sana, juu ukikatika sana zile zinaitwa tears, they interfere with your life in future because kuna life after kujifungua. Kuna wamama ambao wametoka hospitali wakiwa na fistula, ambapo unapata either choo ama mkojo inakaa ikivuja. Kuna wamama ambao wametoka na a lot of other complications. So ni vizuri wakati unachagua mahali pa kusalia, mahali ya kujifungulia, usiangalie jengo tu useme hii ni hospitali kubwa sana. Find out what is the quality, who is your doctor or the midwife, what is the reputation of the place other than cost. Manake ukisikia hapa wanacharge 5,000 kujifungua, hapa 10,000, utaenda kwa 5,000, usahau ya kwamba wakati kuna compromise, bei ikienda chini sana, lazima kuna vitu, kuna mkato mahali inatumika. Hata ukienda sokoni kununua dress uambiwe ni 2,000, hii ni 200. Ujue pengine ukinunua hii ya 200 hata utavaa. Utabeba tu ufike nyumbani urealize umebeba matambara, si hata nguo unaweza vaa. The last thing niliguzia, men or caregivers Na sana sana hata wazazi for teenagers who become pregnant, that is not the time ya kujudge ama kudhulumu watu. Let us support pregnant women and women ambao wanaenda kujifungua, because that is one of the things tunasemanga hiyo ndio inaendelesha the human race. Without that, hata sisi leo hatungekuwa hapa. Yeah.
Labda katika sasa safari ya kujifungua ikiwa imetamatika, ni yapi ambayo yanafaa kuzingatiwa na mama ambaye amejifungua aidha kwa njia ya kawaida ama kwa upasuaji katika kuhakikisha afya yake pia anaendelea kuilinda hata baada ya kujifungua na afya ya yule mtoto mchanga ambaye amemleta duniani?
Tunazingatia ku make sure watoto wa mama wako comfortable. Kama kuna uchungu, tunawapea dawa ya kupunguza uchungu. Manake hiyo uchungu ya kuzaa ikiisha na zile dawa umepewa zikiisha, lazima urudi, uchungu itarudi. Sasa hiyo uchungu ikirudi, tuwapee painkillers, pia tuwapee dawa ya kuzuia infection zinaitwa antibiotics kwa kimombo. Kuna watu ambao pia ukaukiwa na choo wanapata constipation, tunawapea dawa ya kusoften. Kuna wamama ambao kama umevuja damu sana unahitaji supplement za kuongeza damu, zinaitwa iron supplement. Wengine wako na upungufu wa calcium, tunawapea calcium supplement. A few women pia because of the stress na ile hali wamepitia, wanaweza hitaji support ya kimawazo. Hiyo tunaita counseling or psychosocial support.
Ushauri nasaha.
Of course wakati mtu amerudi kazini pia, tuseme hata kama hapa KTN, ukienda ujifungue urudi, wenzako lazima wajue, ukisema vitu zingine uwezi, si ati unajifanya, ni ile hali uko wakupea time ndio mwili irudi vile ulikuwa, because pia watu urecover huchukua muda tofauti kurecover. Kuna mtu atajifungua leo, kesho ako shambani. Yeah, na hiyo sana sana ndio watu wamezoea kuona huko mashambani. So ukilinganisha hao watu na huyu mwingine, pengine huyu alikuwa na complications zile tumeguzia, maybe aliraruka ama alivuja damu ama alikuwa na high blood pressure, huwezi ukalinganisha. So we try kupeana individualized care ambapo kila mtu anahudumiwa kulingana na hali yake.
Na mahitaji yake. Tukimalizia, labda umuhimu wa lishe ukiambatanisha na afya ya mtoto na afya ya mama ambaye amejifungua ipo katika kiwango gani? Kwa sababu wakati mwingine labda mtu anasema nimeshajifungua, kama ni maziwa yatakuwepo, kama hayatakuwepo hayatakuwepo, lakini kuna uzito gani katika kuhakikisha unapata lishe bora, kuangalia afya yako hata baada ya kujifungua na afya ya mtoto?
Ni vizuri ujue wakati mtoto anakuwa kwa mwili ya mama ana extract nutrients na minerals kwa mama. Kwa hivyo kama mama ako na upungufu tuseme wa iron, iodine ama hizo minerals zingine na mtoto anazi extract, ataacha huyo mama akiwa na upungufu. Ndio umeona kuna wamama wakijifungua hata nywele zinaanza kuanguka ama wanakuwa very weak. So lishe, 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 hiyo ni jambo muhimu sana wakati wa ujauzito, wakati mtu amejifungua. Isitoshe, wakati pia mtu ananyonyesha, unajua maziwa inatoka na hizo iron, calcium, virutubishi mingi.
Virutubishi.
Kwa hivyo mama bado anaendelea kupoteza hizo virutubishi kwa ile hali ya ku breastfeed. Kwa hivyo balanced diet and supplements ni muhimu sana. Wengi hufikiria ukipea mama uji juu pata umewekea mama kibuyu ya uji hapo anakunywa hata asongi. So unapata anaendelea kuongeza uzito, lakini bado ako na upungufu wa minerals kama iron na hizi zingine nimetaja. So ni vizuri kubalance and make sure that the lady is supported to go back to their former state.
Kwa hivyo ni lishe bora, sio bora lishe.
Yeah, lishe bora.
Naam, labda kwa safari ya uzazi tumeanzia wakati ambapo unajiandaa kupata ujauzito na safari ya ujauzito kwa jumla hadi kujifungua. Inaishia wapi afya ya uzazi, ama tunaendelea nayo pia baada ya kujifungua na kwa kiwango gani? Wapi ambapo unasema hakuna afya ya uzazi ama ni kitu ambacho hakipo katika maisha ya mwanamke?
Inakuanga kama cycle vile mwaka inaanza Disemba alafu mwaka ingine inaanza Januari. So ni cycle, lakini kwetu sisi wataalamu wa afya tunasema the first 6 weeks ama 42 days after kujifungua, hapo ndio shida mingi sana zinatokea. Infections, bleeding, mental complications. Some women actually wanajiua. Kuna wamama ambao wanazidiwa, unapata wameumiza mtoto ama wamejiumiza. Kuna wengine hupata clots kwa mguu inaitwa DVT. Kuna wengine hupata aina kadhaa ya complications. So tumekadiria ya kwamba ikifika 42 days after kujifungua, hiyo period inaitwa puerperium kwa kimombo, hapo ndio tunasema mama amerudi to the former state. Hakuna haja ya kukaa ukifuatilia fuatilia, unamwachilia, alafu sasa tu unamuadvise atafute mbinu ya kuzuia mimba ingine haraka, ile tunaita family planning. Muonane next time wakati atakuwa ready kujifungua.
Kwa hivyo afya ya hedhi sio afya ya uzazi, ama haipo katika kujumuishwa kwenye afya ya uzazi?
Ni inajumuishwa, lakini ukiangalia ile tunaita obstetrics inaishia 42 days, lakini nao kuna ile hali ingine ambayo pia ni afya ya uzazi, hata kufanya screening for cervical cancer, kuangaliwa, kuchunguza hali afya ya matiti wa mama. Najua unaelewa ya kwamba saratani ya matiti na cervix ndio inaongoza kwa hii nchi, na pia tunahimiza watu waende kukaguliwa. So hiyo yote ni hali ya afya ya uzazi, lakini ukiangalia ile the hard part ni hiyo ya wakati wa kujifungua, ujauzito na 42 days after.
Naam, asante daktari kwa kutusaidia kuelewa haswa afya ya uzazi ni nini, kwa sababu labda tungejumuisha vitu vingine ambavyo havipo katika masuala ya afya ya uzazi, na natumai kwa waliotazama basi wamepata kujifunza mawili matatu katika safari hiyo ya afya ya uzazi. Kwa siku nyingine labda tutakuwa tunaangalia masuala ya afya ya hedhi ambayo pia nafikiri ni masuala mengine tofauti sana yanahitaji muda wa kutosha.
Hiyo pia ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Naam, asante sana Daktari Frederick Karithia ambaye yeye ni mtaalamu wa afya ya uzazi kwa kujumuika nasi na kwa kutusaidia kudadavua masuala ya afya ya uzazi. Asante sana.
Asante kwa kunialika, nimeshukuru sana.
Naam. Na mtazamaji, nitakuwa naendelea na taarifa nyinginezo katika kipindi cha nne na cha mwisho cha taarifa za yanayojiri, lakini kwa sasa nakusihi usiende mbali, naingia madukani.